Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku as-samawati wal ard wa ma lakum min dun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, lillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu awape baraka nyingi sana na awafungulie katika yale ambayo mnayoyaomba kwa Allah, yale yaliyokuwa mazuri. Maanake binadamu anatakiwa kuomba mazuri. Kwa hiyo na sisi ambao tunaomba mazuri, Mwenyezi Mungu atufungulie katika mazuri na yale mabaya atuondoshee. Katika dunia kuna ubaya wa aina mbalimbali. Kuna ubaya ambao mtu anaweza akafanyiwa, kuna ubaya ambao unakuja katika mazingira ambayo huwezi kujua, na kuna ubaya mwingine ambao inakuwa ni kadiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumkadiria mwanadamu kwa jinsi gani katika maisha ataweza kuishi, ima atakufuru au atashukuru. Na ndio maana ikawekwa kwamba mwanadamu yule ataishi katika dunia alafu baadaye atakufa. Kwa hiyo kifo kile ni kama kupima matendo yake mema ambayo kayafanya katika dunia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda kumlipa katika ule wema aliyoufanya na ule ubaya ambao aliofanya katika maisha ya dunia, basi vile vile atalipwa. Balil insana ala nafsihi basira, bali mwanadamu nafsi yake mwenyewe ajihisabu. Na ndio maana tukaambiwa tujihisabu kabla hatujahesabiwa. Leo katika maudhui yetu ya leo, ningependa katika harakati zetu kuzungumza fimbo ya kumpiga jini ambaye anakufata katika maeneo ambayo upo. Kama tunavyojua, mashetani wana njia nyingi za kumfata mwanadamu. Kuna njia mbalimbali, kuna njia za kumfata kwa njia ya kutumwa, kuna njia ya kumfata katika njia ya kutengeneza, kuna njia ya kumfata kwa njia ya kumkuta tu au kumkumba, sisi tunaita kumkumba njiani au katika eneo fulani labda akamkumba, au alikuwa anaishi jini yule katika eneo lake, labda katika mti, labda ule mti akaukata, labda yani kwenda kumchokoza, wanasema kwenda kuingia katika maeneo yake, kwa sababu hili pia lipo. Watu wengi wanasema majini wanatuingia tu. Wakati mwingine pia inaweza ukapata jini huyu shetani wa kijini unaweza ukampata hata labda maeneo yake ukikaa, na ili mwapata hata wale watu ambao wanajenga maeneo labda ambayo labda yalikuwa yana historia labda ya majini kule zamani wanasema ile historia ya majini. Kwa hiyo eneo lile labda ukijenga nyumba yako basi unapata vitisho, pengine eneo lile walikuwa labda wanaishi wale, kwa hiyo wewe ukahamia pale, lakini bila kufanya dua, bila kufanya kisomo, kwa hiyo wakaleta madhara mbalimbali katika maisha yako ya kawaida. Kwa hiyo mtu ambaye atapata mtihani wa kufatwa na jini, na kuna wengine wanaweza kufatwa na majini katika maeneo mbalimbali duniani. Utashangaa wewe labda uko katika nchi mbalimbali, labda upo Marekani, labda uko Ulaya, uko Arabuni, uko katika nchi mbalimbali, unasema kwa nini jini ananifuata au kwa nini anakuja huku huku? Ndio anakufata kwa sababu ana kadari ya kuweza kukufata huko, na anaweza akaja huko na akafanya vituko hivyo ambavyo anakufanyia katika maisha yako, na ukapata dhima au ukapata mitihani ya maisha au ukapata mitihani ya maradhi au ukapata mitihani ya kutokuwa, yani kuharibikiwa hata ndoa yako au kuharibikiwa maisha ambayo unayo, na ukapata mitihani mikubwa sana, mitihani ile ambayo ikasababisha maisha yako kuwa yana mashaka mbalimbali. Kwa hiyo lazima upate kama fimbo au kama bakora au kama kinga ya kuweza kujidhibiti, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge juu ya mitihani hii ambayo unayo. Na leo nitakwenda kuelezea kwamba fimbo gani au ni kinga gani ambayo mtu anaweza akaifata kwa kuweza kumdhibiti huyu jini au kukidhibiti hichi kiumbe ambacho kinakuja katika mwili wake katika hali ambayo hawezi kuitambua, kwa sababu tukumbuke kwamba majini yanapokuja katika mwili wako huwezi kumuona katika macho ya kawaida, na hata anapotumwa katika mwili wako Hawezi kuja akajidhihirisha kwako kwamba mimi tayari nishafika. Aidha atakuja katika njia yoyote ile anayojua, iwe njia ya ndoto, iwe njia ya maisha, iwe njia ya maradhi, iwe njia ya ugonjwa, iwe njia ya aina yote ile, ataweza kuja katika hali ile ambayo wewe huwezi kuitambua. Lakini tujue kwamba aljinni, hawa mashetani, qadarun, wana qadari fulani, kabirun ala tashaqqala wa tasawwara, wana kadari kubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa ya kujigeuza geuza na kujibadilisha katika umbile au katika maumbile ambayo Mwenyezi Mungu aliwaumba. Kwa hiyo wao wana kadari ya kujigeuza. Mwanadamu kwa kawaida hawezi kujigeuza paka, hawezi kujigeuza mbwa, hawezi kujigeuza chui, hawezi kujigeuza nyoka, hawezi kujigeuza mnyama yoyote, lakini jini anaweza, ana sifa hizo tasawuri, anaweza akajigeuza katika aina mbalimbali. Labda mwanadamu ambaye labda amemuasi Mwenyezi Mungu, ametoka katika urijali akajifananisha na mwanamke. Wapo nchi mbalimbali baadhi ya watu ambao wamemkufuru Allah katika maumbile yao sahihi, wanajibadilisha. Unamkuta mtu mwanamume lakini anajibadilisha kuwa ana sifa ya kike. Kwa hiyo huu ni uasi wa Mwenyezi Mungu, lakini kikawaida hakuna binadamu anaweza kujibadilisha hali aliyoumbiwa akajipeleka katika hali nyingine. Kwa hiyo tasawwara, wanajibadilisha majini hawa. Faqad yatasawwaruna fi suratul hayati, wanajitengeneza hawa katika sura aiza za wanyama mashetani, wal aqarib, na mange aina mbalimbali, wa suratul aini wal baqara, na kuna wajini ambao wanajiweka katika sura za mang'ombe makubwa na mambwa makubwa, wal ibli, na ngamia, wal ghanami, na kondoo, wal humairi, bal najadakum fi surati tuyur. Lakini kuna mashetani ambao tunawapata wana sura kama mfano wa bundi au mfano wa ndege, ambao hawa wanaweza kuruka na kwenda katika maeneo mbalimbali na wakaja walqalbu, na masura ya mbwa, wa hasatan launul aswad. Lakini mara nyingi hawa mashetani wanakuwa ni watu ambao wanapenda sana kujibadilisha katika sura ya vitu vyeusi. Yani automatic majini wanapokuja katika maisha yako, basi hebu jiangalie, wanakuja katika sura ya vitu vyeusi. Na maana wewe kama mtu unafuatwa na majini hawa au unafuatwa na majini hawa, basi mara nyingi ile vile vitu vitakuja katika sura ya vitu vyeusi au vitu vyekundu au vitu vya aina mfano kama wa moshi au vitu ambavyo mbalimbali. Kwa unaweza ukakaa labda uko London, uko West London, uko Canada, uko Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, uko Dubai, uko United Arab Emirates, lakini ukajiwa na vitu ambavyo labda si vya kawaida, aidha katika ndoto au katika mwili wako, vikakuingia vikasababisha ukaanza kupata wahaka na madhara na mitihani mbalimbali. Wayadkhulu shaitana biahlami, lakini shetani anaweza akakuingia hata katika njia ya ndoto, katika usingizi, ala al-insani fayahzana, akakuingia katika usingizini alafu akakuletea yale mambo ya kuona sasa kama wewe umeingiwa na shetani. Kwa hiyo imetaja hizi njia ambazo jini au mashetani wanaweza akazitumia ili kukufika. Kwa hiyo unaweza kuona usingizini joka, unaweza kuona usingizini punda, unaweza kuona usingizini ng'ombe na kufukuza, unaweza kuona usingizini labda vitu vya aina mbalimbali, au ukaona wachawi wamevaa rangi nyeusi, wamevaa kaniki nyeusi, kila siku ukaona teso, lakini ikawa wewe hujui jinsi gani ya kujidhibiti. Na mara nyingi watu wanafeli katika kujidhibiti kwa sababu wanatafuta njia ambazo haiwezekani majini wale kuweza kudhibitiwa. Kwa mfano, mtu unamtafuta mganga, unamwambia, unampigia simu mganga, labda yupo Afrika, labda au yupo Arabuni au yupo nchi yoyote, unamwambia bwana mimi, au yupo nchi za West Africa huko, unasema ndio kuna waganga huko. Unampigia simu, unamwambia bwana mimi mganga nina shida, naota majini, nafatwa, nimefungwa na majini, sina uzazi ni. Sasa hizi ndi njia ambazo shetani kama yeye anakuwa anapata nguvu, kwa sababu mganga ni muwakilu ila sahara, yeye anashirikiana na wachawi. Kwa hiyo anapotumiwa huyu kuweza kukutibu wewe, basi ndo pale pale yale mambo hayawezi kukaa sawa, sababu wamekutana wachawi kwa wachawi wakafanya kazi ili mradi kazi ile iweze kufanikiwa, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuifanikisha kazi ile kwa sababu ule uchawi ambao yule amekuja kukufanyia wewe, yule jini, basi ndio uchawi ule ule ambao ataweza kuutumia yule mchawi ambaye ule muomba akupe msaada. Na msaada mkubwa hapa ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambazo nitazielezea, na njia hizi ni bora zaidi kwa sababu watu wanapona na watapona kwa uwezo wa Allah kutumia njia hizi, ili mradi njia hizi wewe unazijua, na kama usijui njia hizi basi upate maelekezo Ili mradi uweze kujua njia hizi na kujitoa katika mtihani ambao unao. Waqala al-Imam Ibn Qayyim, akasema Imamu Ibn Qayyim al-Jawzi qaddasa Allah, Mwenyezi Mungu amtukuze katika roho yake, akasema waljinni yatasawwaruna fi surati al-qalbi al-aswad wa kadhalika bi surati al-qitt al-aswad, mashetani wanaweza kujifananisha na sura ya mbwa mweusi au paka mweusi. Hizi nakupa dalili za kujua. Kwa hiyo unaweza ukaota wewe labda paka mweusi au mbwa mweusi, au kamuona usiku mbwa mweusi amekuja katika mazingira ya utatanishi, basi ujue hilo ni jini ambalo linalokufuata. Unaweza ukashangaa ukakuta wewe uko Uingereza lakini unamwona paka mweusi nyumbani kwako, au unaota katika ndoto paka mweusi. Vile vile hii ni dalili kwamba hawa mashetani wanakuingia katika maisha yako. Lianna saudaa ijmaa liquwwati shayatin, kwa sababu rangi ya weusi ndio rangi ambayo inampa nguvu jini na ndo rangi ambayo inategemea katika kuyafanya mambo yake. Min aidhi wa fihi quwwati alharara, na ile rangi anaipenda kwa sababu ni quwwati alharara. Anavyoivaa rangi nyeusi jini au mchawi, basi hupata kazi zake kwenda vizuri zaidi, kwa mujibu wa mashehe wanasema kwamba zile kazi zake za ule uhabithi basi zinakwenda vizuri zaidi. Sasa jiulize wewe, labda upo katika nchi mbalimbali duniani, maisha yako yamekuwa na mtihani, una dhiki, una mitihani mikubwa, lakini stili kila siku ukilala au ukikaa katika maisha yako ndo vitu ambavyo hivyo unavyoviona. Leo umeona paka, kesho umeona ng'ombe, kesho umeona chura, leo umeona mwili unakutetemeka, leo umeona tumboni kuna kitu kinatembea, leo umeona kichwa kinakuuma, leo umeona huna hamu ya tendo la ndoa, leo umeshika mimba lakini mimba ile haishiki, na ukishika mimba unapata unaumwa. Leo tumbo lako katika siku za hedhi likiingia unapata mitihani mikubwa mbalimbali, tumbo linauma sehemu ya chini ya kitovu linatembea, tumbo linauma vibaya sana. Basi haya ni mitihani ambayo unao, lazima upate kinga kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mtihani mkubwa ambao mtihani ule utashindwa wewe kuweza kujitibu ikiwa unajitibu kama nilivyosema, kutumia njia ambazo sio sahihi, ambazo ibilisi tayari akiingia katika mwili wako atakuwa amekuletea madhara. Lakini vile vile kabla sijatoa kinga, kaifa yumakidu ala dukhuli madakhil, kwamba utaweza kujua vipi kwamba jini huyu tayari mimi ameniingia katika mwili wangu. Ina maana kuna dalili za kuweza kujua kwamba tayari wewe umeingiwa na jini, alafu ndio uweze kupata kinga. Ina maana kuna dalili ambazo jini akiingia katika mwili wako utakuwa unazo. Hasa dalili hizi ukishakuziona katika hali ya kawaida, basi ni zamu kwamba wewe hapo unahitaji ufanyiwe tiba na hii kinga ambayo nitakupa ni kinga kubwa sana, ili mradi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi Mwenyezi Mungu akuondoshee ile balaa ambalo lipo katika mtihani wako ambao Mwenyezi Mungu alikupa. Kuna a'radhul jinni lilinsan, kuna zile dalili ambazo mtu atajua kwamba mimi nafatwa huku nilipo, nafatwa huku Marekani, nafatwa huku Ulaya, nafatwa huku Yemen, nafatwa huku Marekani, wapi Oman, nafatwa huku Dubai, nafatwa huku Australia, nafatwa huku Canada, nafatwa huku Jerumani, wapi nchi yote duniani, kwamba nina a'radhu, zile dalili. Dalili gani? Nitakupa dalili 10 kwanza. Dalili 10 nitakupa ambazo ujue kwamba wewe huyu unahitaji upate kinga, upate fimbo maalum ambayo leo nitakuonesha kuondoshana hii mitihani ambayo unayo. Anasema as-sadai daim bishuruti an yakuna sababa mardhan bil'ainaini waludhnaini walanfu au alasnani au janai muaddada, ni sababu wewe kuweza kuumwa, labda kwa mfano utakuwa bila ya sababu ukiumwa na macho pamoja na masikio pamoja na maeneo mbalimbali yatakuwa yanatikishika, mtikisiko ambao sio wa kawaida. Yani kuna mtikisiko ule ambao umekaa tu unahisi jicho lako kama linatikisika hivi na macho yako kama yanakwenda kama yanatikisika tikisika, alafu anaachia. Ina maana pale kuna dalili kubwa kwamba mtu ambaye labda ameangalia katika vipimo vya kawaida akaona hana dalili, lakini akaona macho yanamtikisika sana, na hasa anaposikia jambo la kheri. Kwa mfano akisikia Qur'ani ikisomwa, au akisikia adhana, au akisikia akaenda katika majilisi za kheri kama vikao vya dua au maeneo gani, basi huwa masikio na macho yake hutikisika kama mfano anataka kutoka machozi. Sio kutoka chozi la kulia, kuna chozi la kulia. Maana Qur'ani kuna watu ambao wanaoijua ile Qur'ani ikisomwa kwamba wanatafakuru, wanajua kwamba hapo kuna aya imezungumza aya ya moto. Kwa hiyo simzungumzii mtu yule ambaye anajua Qur'ani, kwamba wewe labda hujui tafsiri ya Qur'ani, lakini ikisoma Qur'ani wewe unahisi kwamba macho yanakuwa kama yanatikisika hivi, Au masikio yako kama yanakuwa yanasikia mvumo fulani, au unasikia kama ile sauti ya Qur'ani kama ikikuingia katika kichwa chako kupitia masikio, kama kuna dalili inajitokeza, dalili ambayo unahisi kichwa chako kinavurugika kwa wakati ule. Lakini ukitoka eneo lile unakuwa mzima. Ukitoka eneo lile unakuwa mzima. Au kwa mfano labda wakati wa kuswali, unaswali Allahu Akbar, wajaatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi, unasoma takbira nzuri, lakini unahisi kwamba mwili wako unatetemeka au mdomo wako hautamki maneno ya swala vizuri. Maneno ya swala vizuri yanakuwa yanabadilika, yani hueleweki katika maneno yale ya swala. Kwa hiyo hii ni dalili tosha kwamba wewe unafuatwa na hawa majini na kasha kuingia. Kwa hiyo lazima upate hii fimbo maalum ambayo kinga nitakuonesha ule mradi uondokane na mitihani. Lakini dalili nyingine ya pili, wa wasududu an dhikrillahi an salati wa an taati, kwamba mtu anakuwa hawezi kutaja zile adhkari maathura, zile adhkari zilizothibiti kwa Mtume kwamba hizi zinaweza kuleta kinga kwa mwanadamu. Kuna adhkari maalum ambazo hizi zikisomwa ambazo zinaweza kumsaidia mtu katika maisha yake juu ya majini na uchawi. Kwa hiyo wewe mdomoni mwako haziwezi kutamkika kwa sababu utakuwa mzito kuzitamka, na hata ukikania kwamba bana leo nifanye adhkari, basi inakuwa kwako ni mitihani, sababu kuzitamka ndio inakuwa ni tabu, kwa sababu umepatwa na huu mtihani wa kijini. Kwa hiyo jini yule amekuja katika mwili ule, hataki wewe ufanye adhkari hata kuswali na maeneo mengine. Lakini vile vile alhurubu minan nasi, kujitenga na watu. Yani unapenda wewe ukae maeneo ya peke yako, yani upaki mikusanyiko ya kukaa na watu kuzungumza labda mawili matatu mkabadilishana mawazo. Unapenda kujifungia chumbani peke yako, na unaweza kumwona mwanao yuko chumbani peke yake, anapenda kukaa peke yake. Yani una mazoea ya kukaa katika maeneo ya watu, sababu wewe maeneo yako ni peke yako. Yani unapenda kuweka kuwa free, yani unapenda kujipa off wewe mwenyewe, alafu ukatumia masaa mengi sana katika kujipa free, alafu ukajiuliza, kwa nini mimi sitaenda kazini? Kwa nini mimi napenda kuwa free kama hivi? Basi ujue ule ufree wako ni kutafakari kuna vitu au kuna yule jini ambaye amekuja kuletea madhara mbalimbali. Lakini al-arqu wa huwa an yastati'u al-insan an yanama illa ba'datan tawilatan min al-istirari. Lakini vile vile ni kuhangaika wakati wa usingizi, yani kutokulala usiku. Nikisema kutokulala usiku kwamba watu wanatakiwa usiku walale, lakini wewe kulala kwako ni mtihani tena mkubwa, ambao mtihani ule wallahi alazim inaweza kufika muda hata saa 10 hujalala, na ukipata usingizi basi hapo useme alhamdulillahi rabbil alamin. Unakaa unawaza, ukilala ukifumba jicho unahisi vitisho, unahisi labda kuna mtu labda unakufuatilia mbalimbali. Kwa hiyo usingizi unakuwa ni mtihani kwako, kulala ni shida. Kwa hiyo nikasema leo hizi ni dalili tu chache ambazo nimezielea. Lakini dalili ya mwisho namalizia, arru'yatul hayawanati, ndoto za wanyama kama nilivyosema, kuota hivyo mbalimbali. Alfardhu ala al-anba'i fil manam, kuhisi katika ndoto yako kwamba unaota ndoto zisizokuwa na mipango mbalimbali, dhahaki au albakai, au fi sar'i fil manami, kucheka usingizini au kupiga makelele usingizini. An yara fi manamihi an yasqutu min maqani ghali, kuona katika ndoto upo katika maeneo mbalimbali, leo upo London, kesho uko West London, kesho uko Southampton, leo uko Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, leo uko Australia, kesho uko Canada, leo uko kwenu Afrika, leo uko kwenu Omani, leo uko kwenu nchi mbalimbali. Yani kuhisi kuzunguka ndani ya usingizi wako katika mzunguko mkubwa ambao mzunguko ule utakusababisha kwamba wewe ujue una mtihani. Kwa hiyo hizi nimekupa dalili kwa uchache kwamba wewe una dalili kwamba wewe unafuatwa na majini katika maisha yako. Na kinachofuata nini baada ya hapa? Kinachofuata baada ya hapa ni mambo mengi sana yatakutokea. Uchumi wako utadondoka kwa sababu unadondoshwa na mtu ambaye ameweka hadi kukuharibia maisha. La udhayyannahum, tawadhalilisha. Shetani sema nitawadhalilisha, nitawahangaisha, watakuwa hawana uchumi. Lakini vile vile uchumi unaweza kuharibiwa na mtu, pengine huyo jini ni al-istihana, pengine yametengenezwa tu na mtu. Sizungumzii kwamba labda umempata, lakini inaweza kuwa kwamba haya mambo uliyoeleza, lakini ameletwa kwako. Ina maana mtu akamtuma, inaweza kutumwa huyo jini, lakini akaja kwako akaleta haya. Kwa hiyo ametumwa na mtu ili mradi akusimamie upate haya madhara. Kwa hiyo madhara haya yamekupata na mitihani ya maisha yamekuja. Kwa hiyo hapo unaweza kudhalilika, Ukawa unaombaomba, ukawa hufanikiwi na maisha, unapata tabu katika sehemu ambayo upo wewe, kulala shida, kula kwako shida, mambo yamefungika, hujui unafanya nini katika maisha. Kwa hiyo ni moja katika mitihani ambayo yanaweza kukutokea. Lakini mtihani mwingine ambao ni mkubwa zaidi ni kuweza kufanyiwa kitu kinaitwa rabtu, kifungo. Hii rabtu ni kifungo ambacho mtu anafungwa na jini, anafungwa na mchawi, anakuwa yupo katika ghushia, banda la njiwa, yupo ndani, hata kinyosha kidole kutafuta maisha, basi na kwa kwake mtihani, kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya kile kifungo ambacho kinamnasabisha katika hali ambayo anayo. Kwa nikasema biidhnillahi tabaraka wa taala, tumuombe Allah katika kinga ambayo kinga ile inaweza ikatusaidia sisi kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua ambayo tunaweza kuifanya. Lakini kwa nini nikasema kwamba fimbo ya kukinga? Nimeita fimbo kwa sababu Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipopasua bahari, alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, hebu pasua bahari wapite wana wa Israeli. Watu walishangaa sana bahari kuwa pande mbili wakapita. Kwa hiyo nimechukua ile nguvu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa Nabii Musa, nikanasabisha kwamba hii itakuwa ni kama nami fimbo yako kumpiga yule jini ambaye anakufata wewe katika sehemu ambayo upo. Kwa hiyo cha muhimu kwanza, unaweza ukafata masharti haya, na masharti haya kama unayaweza kuyafata basi ni vizuri ukayafata, alafu ukatia nia, alafu vile vile kama labda yatakushinda unaweza kunitafuta katika namba yangu ya WhatsApp ukaniambia, au kanipigia simu katika namba yangu ya simu ukaniambia, Sheikh, nimeona lakini hii kinga mimi naihitaji mimi na familia yangu, hii kinga mimi naitaka uifanye shekhe, utufanyie sisi kama familia, au nifanye mimi kama mimi, kwa sababu nafanyiwa uadui, nafanyiwa mtihani. Na kinga gani? Kinga ya kwanza ambayo utaifanya au fimbo ya kwanza katika Qur'ani, kuna aya ambazo zimewekwa mahsus na Mwenyezi Mungu ameziweka aya zile, zinazungumza mambo mengi sana. Kuna aya zinazungumza adhabu, kuna aya zinazungumza mauti, kuna aya zinazungumza mambo ya kheri ya kuandaa waja wema, na kuna aya zinazungumza watu wa motoni, kuna aya za mafanikio, kuna aya za kumpa mja ili akawa anasubira, ili kumpa mja matumaini ya mbele ya akhera. Yaani Qur'ani imekamilika kwa kila kitu. Kama nikiangalia hii Qur'ani imekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo haihitaji kitu cha kuongezwa, haihitaji kitu cha kuweza kuzidishwa, sababu tayari imetimia yeye kama Qur'ani. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimekukamilisheni dini yenu na nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu na kila kitu kimekamilika leo. Kwa hiyo hiyo Hijatul Wada ya mwisho Mtume aliwaambia kwamba Qur'ani imekamilika, hakuna kitu cha kuzidisha kwenye Qur'ani wala kutoa, isipokuwa mashehe kwa elimu ambayo waliokuwa nayo wakatamalaki katika hii Qur'ani na wakafanya vitu ambavyo labda ni vya kheri katika kutunga vitabu mbalimbali. Kuna vitabu vya dua, kuna vitabu vya kinga, kuna adiyatul ma'thura, dua zile zilizokuwa zimethibiti kwa Mtume, na kuna mambo mbalimbali wakaweka katika vitabu mbalimbali. Kwa hiyo leo nitakuonesha hii kinga. Kinga ya kwanza, unaweza ukachukua udhu, ukatia udhu vizuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda wewe na familia yako, alafu kuna zile aya zinaitwa asbabi nasri, sababu za kupata nusra. Sababu jambo la kwanza lazima ujue kwamba huyu jini amekuja katika mwili wako, hakuja kwa nia njema, amekuja kuondosha ile kheri ambayo unayo, au amekuja katika kukufata labda nchi yote dunia, lakini amekuja katumwa kwa shari. Kwa hiyo asbabu nasru, aya zile ambazo za kupata nusra, na hizi aya zipo katika Qur'ani, unaweza kuanza nazo aya hizi za kupata nusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Narudia tena katika suratul Baqara hiyo, alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Narudia tena mara tatu, alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi Wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir, katika Suratul Baqara aya 187 nadhani. Aya hii utaweza kuirudia, kuisoma, kuirudia katika kikao kile walau mara 27. Lakini aya hizo hizo za Nasr inakwenda katika sura hiyo hiyo Suratul Baqara, na maana ukisoma Suratul Baqara yote ni vizuri zaidi. Nielewe vizuri, ukisoma katika nyumba ile au katika kikao kile Suratul Baqara yote, Mtume anasema ni vizuri zaidi. Lakini mimi kutolea zile aya maalum tu, lakini ukisoma Suratul Baqara yote ni vizuri zaidi. Am hasibtum an tadkhula aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa dhulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Narudia tena, am hasibtum an tadkhula aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa dhulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib ala inna nasrullahi qarib ala inna nasrullahi qarib. Yani irudie hii ala inna nasrullahi qarib, irudie hii. Nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Yani aya utaisoma kwa kadri Mwenyezi Mungu atakapokujalia, iwe mara 32, iwe aya mara 33. Lakini vile vile unaweza kuisoma aya nyingine katika hiyo hiyo Suratul Baqara, walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afri alayna sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin wansurna ala alqaumil kafirin wansurna ala alqaumil kafirin. Aya hii wansurna ala alqaumil kafirin utakuwa ukirudia hapa baada ya kusoma hii walamma baradhu lijaluta wa junudihi, basi pale wansurna ala alqaumil kafirin utakuwa unairudia rudia ile aya. Na hichi ni kisomo maalum, hii ni kinga, ni kisomo maalum kinakuja hichi kisomo kirefu, nitakuonyesha mpaka vitabu vyake. Unasoma hichi kisomo kirefu, unakaa pale katika labda umetia udhu, na ndio maana mara nyingi mtu ambaye anasomewa dua hii anaambiwa tia udhu, kaa tia udhu, unafanyiwa dua hii. Lakini vile vile kwa wewe mwenyewe kujifanyia unaweza kujifanyia, lakini kwa mtu ambaye anataka kufanyiwa kuna maelekezo ambayo unaweza nikampa. Lakini hiyo hiyo Suratul Baqara unaweza kusoma ile la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha maksabat rabbana la tu'akhidhna in nasina au ata'na rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna wa'fir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Hii Suratul Baqara inafahamika maarufu sana hii, na hii aya ni maarufu, mtu ukisoma tunajua kwamba imesoma sura fulani katika Suratul Baqara. Lakini vile vile katika Suratu Al-Imran, qad kana lakum ayatun fi'atayn alqaita fi'a kataba fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum wa mithluhum ra'a al-ayn wallahu yuaddi binasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Hii aya unaweza kuirudia hata mara 21 ukaisoma aya hii. Walaqad nasarakumullahu bibadrin walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba aliwanusuru wale watu Waislamu katika vita vya Badri, wakapata nusra kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad nasarakumullahu bibadri wa antum adilla, yeye ndio Mwenyezi Mungu alikunusuruni katika vita vya Badri, nyinyi Waislamu mlikuwa mpo katika madhila. Sasa na wewe yale madhila yako ambayo unayo ni sawa sawa na kumuelekea Allah, kumwambia ikiwa walipigana vita vya Badri wala walipata madhila, mimi nina madhila yangu haya. Kwa hiyo utayataja madhila yako kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Hapa utataja ile madhila ambayo amekamata ya uadui, ya mashetani, ya hasadi ambayo unafanyiwa, vifungo vya maisha mbalimbali, ya Rabbi, na mitihani kadhaa. Lakini vile vile katika hiyo Suratul Imran, Na ndio maana nasisitiza kwamba kisomo hichi nimesema Suratul Baqara, lakini hata hii Suratu Al-Imran unaweza kuisoma yote. Mara nyingi mimi mtu msomea nikamwanzia Suratul Baqara yote na Suratul Imran yote, kwa sababu kuna aya zile zimepangana pangana, zile aya za nusra. Kwa hiyo unaweza kusoma Suratu Al-Imran. Suratul Imran inasemaje? Inasema wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum walitma'inna qulubukum bihi wama nasru illa min indillah al-aziz al-hakim. Narudia tena, wama ja'alahu Allah illa bushra lakum walitma'inna qulubukum bihi wama nasru illa min indillah wama nasru illa min indillah wama nasru illa min indillah al-aziz al-hakim. Mwenyezi Mungu ndo amejalia nyinyi bishara kubwa kwenu na nafsi zenu kuzituliza, lakini wama nasru illa min indillah, haitoki nusra isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unachohitaji ni nusra, unachohitaji ni kufunguliwa, unachohitaji ni kuoshwa, unachohitaji ni kufunguka, unachohitaji ni kufuta chale za uchawi, unachohitaji. Kwa hiyo waman nasru illa min indillah, hakuna nusura isipokuwa kwa Allah. Waman nasru illa min indillah al-aziz al-hakim, tena ana nguvu na mwenye kutoa hukumu. Kwa hiyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala atatoa hukumu juu ya maradhi yako, atatoa hukumu juu ya mitihani ambayo unayo na mashaka ambayo wewe unafanyiwa ya uadui. Lakini vile vile hiyo hiyo Sura Al-Imran, kama nikasema hii Sura Al-Imran utakwenda nayo yote. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum, in yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yahdhulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilin wa falyatawakkalul mu'minin. Anasema kwamba in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, akikunusuruni Mwenyezi Mungu basi hakuna mtu ambaye atakayekufanyieni uadui. Wa in ta'dhulakum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi, na kama kuna mtu ambaye akikufanyieni madhara, nani atakuweza kukuondoeni asipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minin, na kwa Mwenyezi Mungu watawakali wale ambao waja wema. Sasa wewe unatawakali kwa aliyekuwa hai juu ya maradhi yako, juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya kizazi chako. Ni aya hii au ni sura hizi ambazo uzisome ili mradi Mwenyezi Mungu akunusuru katika suratu Al-Imran. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in ya'dhur lakum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Kwa hiyo aya hii utaweza kuisoma kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tunakwenda katika suratu Al-An'am katika aya 37. Suratu Al-An'am hii inamalizia, kutokana na muda nitakuja kuendelea zaidi. Unaweza kusoma walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasrana wala mubaddilu likalimati llahi walaqad jaaka min naba'il mursalin. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume Muhammad kwamba vitu vingi walifanyiwa uadui wale mitume waliopita kabla yako. Na maana kuna mitume walipata maradhi, kuna mitume walipata majanga, kuna mitume walifungwa jela, kuna mitume walitua katika moto kina Nabii Ibrahim, lakini walisubiri. Na baada ya kusubiri, lakini hata atahum nasrana, mpaka wakapata nusra ya Allah. Kwa hiyo wewe haya maradhi utasubiri muda mchache tu, utapata nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala mubaddilu likalimati llah, wala maneno ya Mwenyezi Mungu hayabadiliki. Wala kad jaaka min naba'il mursalin, na walikuja mitume mingi kabla ya mtume. Hii aya hii inaambiwa kwamba wewe ulipata maradhi, mitihani, lakini vumilia. Kwa na wewe ambaye umerogwa, wewe ambaye una mitihani, kwa hiyo hii kinga hii unasoma aya hizi ili mradi na wewe kujiweka sawa na yule shetani. Wakati unasoma dua hizi au yule jini atakusikiliza vizuri pembeni, lakini ujue tu kwamba walillahi alhamdu unashinda vita. Inaendelea hii biidhnillahi tabaraka taala, nitakuja kuendelea episode ya pili kwa sababu ni dua ambayo inaendelea, ni kinga, ni fimbo. Kwa hiyo jitahidi wewe uifuatilie hii, na wallahi alazim ukiifuatilia hii kinga, hii fimbo hii ambayo hii fimbo maalum ya kukinga juu ya majini, na kuna vitabu vyake ambavyo hivi hapa nitakuonyesha baada ya hizi aya, kuna vitabu vyake, fimbo maalum. Basi hakuna jini, hakuna mchawi, hakuna uadui, hakuna na hasa jini aliyekufuata kokote lazima auache mwili huu. Radi huu kama utaufanya au hizi aya na vitabu hivi ambavyo kama utaifanya, basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu atakuondoshea mtihani ambao unao. Kwa Kwa hiyo inshallah usiache kufuatilia katika episodi nyingine mwendelezo wa kinga hii na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu tunawaambia vile vile kwamba usiache kunitafuta katika dua, kufanyiwa dua mbalimbali na mitihani ambayo unayo, umeota, una maradhi, hebu nitafute tujue jinsi gani kukusaidia, kwa sababu pengine huna muda wa kuyafanya haya, lakini sisi tukakufanyia kwa uwezo wa Allah na ukafanikiwa katika mtihani ambao unao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.